Tunawasalimu katika jina la Yesu. Tunawakaribisha pia katika kipindi hiki cha Shambani mwa Bwana. Mimi ni Bishop Ezra.
Mimi ni Reverend Kisose Kitunda Lumanya Mwabi.
Amen. Wapendwa watazamaji wetu, tuna furaha kubwa sana kuwa pamoja nanyi kwa muda huu, na tunataka kuzungumzia habari za uponyaji. Uponyaji wa magonjwa, uponyaji wa kiroho, uponyaji wa miili yetu. Mzee, una mtazamo gani kuhusu uponyaji?
Ukweli ni kwamba uponyaji, kanisa lina daraka, lilipewa jukumu. Uponyaji kama kanisa lina jukumu kwa kweli kwa kuombea wagonjwa na wagonjwa kupokea uponyaji, kwa sababu Bwana ambaye tunamkiri kwamba ndiye Bwana Yesu ambaye ametuokoa na ambaye tunajigamba kwamba tunamtumikia, aliwaponya wagonjwa. Na kazi moja kubwa ambayo alikuja kuifanya duniani ni kuziharibu kazi za shetani, na mojawapo wa kazi za shetani ni magonjwa ambayo inapatikana katika maisha ya wanadamu. Hiyo ni kweli kabisa. Yaani uponyaji, nakubaliana kabisa kwamba kanisa lina daraka ya kujitahidi, au Wakristu wana huduma ya kuombea wagonjwa na wagonjwa wapokee uponyaji. Hiyo nakubaliana na hilo.
Marko 16 mstari wa 17 inasema ishara hizi zitafuatana na waaminio, kwa jina lake watatoa mapepo, wataombea wagonjwa na watapata afya.
Ndio, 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 ndio.
Je, unaamini kwamba mapepo yapo?
Mimi naamini kwamba mapepo yapo na naamini kwamba magonjwa yapo, lakini kuna vitu ambavyo mimi sikubaliane navyo kabisa.
Kama nini?
Sikubaliane na watu, mtu kujulikana kwamba ni mtumishi mkubwa wa Mungu kwa sababu anaombeaka wagonjwa na wagonjwa wanapona, kwa sababu anakemeaka mapepo na mapepo yanatoka. Hiyo tu iwe sababu ya mtu kujigamba kama yeye ni mtumishi wa Mungu. Hilo ndilo mimi sikubaliana nalo.
Sio wivu.
Basi wivu ya vitu gani?
Sababu unapoona mtumishi anaombea wagonjwa wanapona na watu wanamkubali na kabisa huduma yake inaenda vizuri, watu wanakuwa wengi na kadhalika, wewe unasema haukubaliani na hiyo, sio kwamba ni wivu hiyo mchungaji?
Unajua Bishop, problem kubwa ni kwamba, problem kubwa kabisa ni kwamba Biblia haiwezi kujicontredire, lakini inasema mambo yote kuwa wazi. Kuwa na karama ya uponyaji na mtu anafanya, unaombea wagonjwa na wanapona, na kwa ajili ya hivyo unajigamba kifua na watu wanakuinua kwamba mtumishi wa ajabu wa Mungu. Hiyo mimi sikubaliane na hiyo. Sikubaliane na hiyo kwa sababu na haiko hivyo. Kwa nini nasema sikubaliane na hiyo? Sikubaliane na hiyo kwa sababu hata shetani anaweza akafanya hivyo. Hata shetani anaweza akaponya magonjwa.
Na Mungu anaweza ponya.
Mungu ndiye mponyaji halali.
Sasa kwa nini ukubaliane na hiyo na Mungu ni mponyaji?
Mimi nakubaliana kwamba Mungu anaponya, lakini sasa kinachoni
Ataponyaje? Ataponya kupitia mtumishi wake.
si ndio? Kuna watu ambao wanajiita watumishi wa Mungu, lakini unakutana kwamba Mungu hainuliwi katika huduma yake. Yeye mwenyewe anainuka na inainuliwa kwa sababu ana daraka ya kuombea wagonjwa na wagonjwa wanapona.
Afanyeje huyu mtumishi?
Mtu hatajulikana kwamba ni mtumishi wa Mungu kwa sababu anaombea wagonjwa na wagonjwa wanapona. Kwa matunda yao tutawatambua. Ni vile neno la Mungu linasema. Unajua, wakati unakuwa na karama ya kuombea wagonjwa na wale wagonjwa wanapona, unakuwa katika jaribu kubwa. Mara watu wataanza kukuabudu wewe na utaanza kujiona kwamba wewe unakuwa mtu muhimu. Na si ajabu ndugu Ezra, acha nikwambie kwamba kuna watu ambao wanafanya miujiza ya wagonjwa lakini Mungu haiko pamoja nao.
Mbona waganga wa kienyeji mnawaamini wakifanya mambo yao ya kishirikina, hamsemi kitu? Kwa nini watu wa Mungu wakifanya mambo makubwa, wakifanya miujiza, mnakuwa na mashaka? Na nyinyi watumishi wa Mungu pia.
Mimi
Sio upinga Kristo kweli?
sijakataa kabisa kwamba Mungu hawezi kuponya.
Na Mungu anaponya wagonjwa kupitia watumishi wake. Hiyo ni kweli kabisa, nakubaliana na hiyo. Lakini kuponya magonjwa haikufanye wewe kuwa mtumishi wa Mungu aliye hai. Kuna wengine ambao kwa ajili ya gharama wanakuwa na kiburi ya ajabu, na wengine ambao wanatumia hiyo kuponya wagonjwa, uponyaji wa wagonjwa hata kwa jina la Yesu, na japokuwa si watumishi wa Yesu. Hiyo ni kweli.
Lakini unaamini kwamba watumishi wa Yesu wapo,
Wako mimi sikatai kabisa kama watumishi.
na unaamini kwamba watumishi wa Yesu pia wanafanya miujiza ya kiyesu.
Ninakubaliana na hiyo, lakini sasa si wote ambao wanajiita watumishi wa Yesu ndio watumishi wa Yesu.
Tuzungumzie wale wachache ambao ni watumishi wa Yesu na wanafanya miujiza ya Yesu.
Kuna wachache ambao siwezi kusema kama ni wachache au ni wengi, lakini kuna watu kwa kweli makanisani wana karama kabisa ya kuombea wagonjwa na wagonjwa wanapona. Umbalimbali wa siku hizi. Siku hizi watumishi wengi ambao wanafanya injili ya miujiza, ukiwaangalia hawako tena katika mapenzi ya Mungu. Ngoja nikwambie, kuna wengine wanakuja na maji ya baraka. Siku hizi kunakuja hata nyoka ya baraka. Nyoka ya, sijui kama nyoka ya muujiza, nyoka ya upako.
Nyoka ya upako.
Nyoka ya upako. Kuna nyoka ya upako, kuna
Si labda wanajirefere kwenye nyoka ya shaba?
hiyo si Biblia.
Maanake hata katika Biblia nyoka ilitumika.
Hiyo si Biblia hiyo. Hiyo si Biblia kabisa.
Nyoka ilitumika mzee kwenye Biblia.
Mara ngapi?
Na katika Yohana sura 3 pale kwamba na kama vile Musa alivyoinua yule nyoka jangwani.
Ni mara ngapi? Ni mara ngapi? Kama vile Musa alivyo. Sasa angalia nyoka ambazo ziko zinainuliwa siku hizi. Si nyoka wa shaba, na kwenda kuchukua nyoka kabisa wa sumu na anakuja naye kabisa kanisani na watu wanakubali. Mimi nataka kusema hivi. Mimi sina wivu ya watu wainjilisi wa miujiza. Lakini si miujiza itatuma watu wanajulikana kama. Sababu Biblia yangu inaniambia kwamba wengi watafika kwa siku ile watamwambia Bwana kwamba si tulifanya miujiza kwa jina lako. Si kwa jina lako hata mapepo tuliwatoa. Lakini jibu itakuwaje? Jibu itakuwa ondokeni siwajui.
Tupeleke wapi wagonjwa?
Mimi unajua problem yenyewe iko ni kwamba ni hicho.
Kwenu Ubembe kulikuwa yule mama alikuwa muombaji, mama nani?
Mariamu ndio.
Mama Mariamu, na wagonjwa walitoka dunia nzima walienda pale, walikuwa wanaombea wanapona.
Mama Mariamu yeye hakuwa muombaji wa ugonjwa pana. Yeye alikuwa na maono, alikuwa nabii, alikuwa muonaji, alikuwa nabii kabisa.
Muonaji. Ulimwamini?
Sana.
Sababu ni ndugu, labda kwa sababu ni wakule kwenu?
Na nilienda hapana, kwanza yule hakuwa wa kabila langu. Alikuwa la kabila la wajirani zetu. Hakuwa kabila yangu hapana. Lakini yule mama kwa kweli alitumika na Mungu na alitembea na Mungu.
Si kwa sababu alitumikia kwenu?
Si kwa sababu alitumikia kwetu. Kumbuka watu walitoka sehemu mbalimbali. Hebu unaweza kuniambia mtu ambaye amekaa zaidi ya miaka 30 haale, hanywe, haende choo ndogo, haende choo kubwa, haoge, hapitishe hata maji mdomoni, lakini ana saa ambayo iliwekwa, sijui sisi tunasema ilikuwa na remote. Hiyo saa yake haikubaki nyuma hata siku moja. Na tena cha ajabu alivaa nguo ambayo haikubadilishwa. Alifunga kitambaa ambayo hakikufunguka na hakikubadilishwa muda wa miaka. Hakuenda choo kubwa, hakuenda choo ndogo, hakula chakula, hakunywa maji. Hiyo ni kweli kabisa. Huyo mama.
Ndio hicho kilichokufanya uamini kwamba ni mtumishi wa Mungu.
Na si hicho tu, hata mafundisho yake. Hata mafundisho yake yule mama unapoongea naye unaona kabisa Mungu yuko hapa. Na unapofika unaona kwa kweli hapa Mungu yupo. Ile ni kweli.
Unadhani kwamba baada yake hakuna wengine ambao Mungu anawatumia kwa kiwango kile hata zaidi ya hapo?
Nataka kusema kwamba Mungu ana watumishi wake dunia nzima. Hiyo hatuwezi kuipinga.
Wanatumika.
Lakini kuna watumishi na watumishi entre guillemets. Watumishi wengi ambao tuko tunaona kwanza hana ushuhuda, kwanza anaweza kuwa hata na neno, anaweza kuwa hata na neno, usijali.
Hana neno. Neno la nani sasa?
Neno lake anaweza kuwa na neno la Mungu, ana neno la Mungu, lakini yeye mwenyewe ni chombo kichafu. Niseme mfano, yeye mwenyewe ni chombo kichafu. Unajua kama wewe ni chombo kichafu ndani yako na kuna maji safi, hata yale maji kuyanywa yatakuwa yanaleta mashaka. Unajua?
Wewe unaamini nini sasa?
Mimi ninaamini miujiza ipo.
Unaamini miujiza ipo?
Na ninaamini kwamba watumishi wa Mungu wapo.
Unaamini watumishi wa Mungu wapo?
Lakini ninahakikisha kwamba kuwa na karama ya uponyaji haikufanyi kabisa kuwa mtumishi wa Mungu.
Okay, tuache kile kipengele cha kuwa mtumishi au kutokuwa mtumishi.
Ndio. Ndio.
Tuzungumzie kipengele cha uponyaji wa kimungu.
Uponyaji. Ndio. Ndio.
Katika Biblia kuna wagonjwa walipona, kuna wafu walifufuka.
Ndio. Ndio.
Na Yesu anasema katika Yohana sura yake ya 4 mstari wake 48 kwamba kuna wengine wasipoona ishara na miujiza hawawezi kumwamini.
Ndio. Ndio.
Sasa wewe unasema nini? Je, haya maneno yamepitwa na wakati au yanaendelea mpaka sasa na Mungu anaendelea kutenda pamoja na watumishi wake?
Sikia nikwambie, maneno ya Mungu hayawezi kupitwa na wakati. Maneno ya Mungu iko pale pale, lakini siku hizi za mwisho tuna asiste kwa mambo ambayo si ya kibiblia kabisa. Kwa siku hizi za mwisho tuna asiste kwa watu ambao wanajiita watu wa Mungu, lakini watu wa tumbo.
Watu wa tumbo.
Watu wa tumbo wanatafuta mshahara wao.
Kwa nini?
Ngoja subiri nikwambie. Nichukue mfano kama nchi ya Kongo. Siku hizi hakuna kazi. Kwa Kongo siku hizi kuna vitu viwili tu vinapana kazi, nadhani kwa Kongo nzima. Kitu ya kwanza leo ni siasa. Watu wengi wanajimwanga kwenye siasa ili wapate hela.
Ili wapate hela.
Na siku hizi watu wengine wamefungua ile ambao wanaita makanisa.
Makanisa.
Labda Mungu haijui kama, siseme kama kanisa la Mungu halipo.
Sio kwamba utakuja kuwa mpinzani kabisa mkubwa sana wa kazi ya Mungu.
Hapana, mimi sijapinga kazi ya Mungu, lakini nataka kutoa tahadhari, sababu Yesu mwenyewe alitupatia tahadhari. Alisema zile siku za mwisho wengi watakuja kwa jina langu. Wengi watakuja kwa jina langu na watafanya miujiza nyingi. Hafu kufanya miujiza haiko ndio sababu ya mtu anaweza kuaminika. Hapa nataka kuambia Wakristo ambao wanamwogopa Mungu kwamba tusimwamini mtu kwa sababu anafanya miujiza. Wengi wanakuja kufanya miujiza, lakini hatujue ile miujiza yao, zile karama ambazo wanazozitumia nani zinainua? Haziinue utukufu wa Mungu.
Kwa nini siukati kauli?
Ndio.
Kwa nini unakuazikia makanisa kuwa mengi? Nini kinakufanya uone kama ni vibaya makanisa kuwa mengi?
Sasa rafiki yangu, nikwambie hivi, mtu anafukuzwa kwa hili kanisa kwa sababu ya makosa aliyoyafanya. Na ukiangalia yale makosa ni makosa kabisa sahihi. Anakwenda pale anafungua kanisa lake. Analita kanisa lake. Sasa anaanza naye kanisa lake. Mimi hiyo ndio problem tuko nayo siku hizi.
Kwa nini asiendewe baada ya yeye kuanzisha kanisa wakamrekebishia kwamba bwana umeanzisha kanisa lakini tuliwahi kukufukuza, lakini tunakutengua au tunakusafisha ili kazi ya Mungu iendelee?
Bishop Ezra, elewa hivi rafiki yangu, siseme hapa kama mtakatifu sana. Hapa ninasema, naongelea kama mmoja kati ya watumishi wenye dhambi, lakini ambao wamepata neema kusamehewa dhambi. Ndio naongea hapa. Naongea kama mtumishi mwenye dhambi lakini aliyepata neema ya kusamehewa. Alafu sitaki kukamata nafasi ya kujifanya mtakatifu na kuona kama wengine ni wabaya. Hiyo ndio sio sababu yangu. Nataka kuambia hivi, siku hizi za mwisho kuna hatari. Mimi kama hivi niko mchungaji, nikifanya kosa, una haki wewe na kanisa na Wakristo wana haki kunionya, wana haki kuniambia pale umefanya au ufanye jambo vizuri. Na mimi nina haki kwa kusema jameni, nimefanya sikujua kama nimefanya kosa, mnihurumie. Na hiyo haina probleme hiyo. Na haki kutambua kosa yangu na kuitubu na kuiacha. Hiyo haina probleme hiyo. Lakini probleme ni kwamba kwa siku hizi za mwisho mtu anapofanya makosa na unapokwenda kumuonya, ole wako. Nakwambia sasa wewe unipe preve. Kama unipe preve nitakupeleka
Oui, kwa sababu gani naomba ushahidi? Labda naomba ushahidi kutokana na masingizio yamekuwa mengi.
Na sikubaliane sikataa hiyo.
Watu wanahisi wengine mabaya, watu wanazungumza wengine mabaya bila wao kujijua.
Sikataa hiyo. Nataka nikwambie hivi, usingiziaji uko, watu watakusingizia, lakini badala ya kujitetea kuna mtetezi. Ayubu alisema mtetezi wangu yu hai. Najua ni kweli watu wanaweza kwenda mbinu kukuchafua, kukufukuza. Hiyo ni kweli kabisa, hiyo inawezekana. Lakini nakwambia hivi, kama watu wanakusema mabaya na huko katika ile mabaya, kusema Bwana anataka ung'ae tena.
Labda niulize kitu kidogo. Kwa nini mnatenga watu? Je, shetani ashatenga mtu wake akawapatia nyinyi
Kutenga mtu ni sisi hatutenge mtu kujitupa na kumtupa mikononi mwa shetani.
na kumtupa mikononi mwa shetani?
Kwa desturi ya makanisa yetu sisi hatutenge watu. Lakini sisi tunatangaza mtu amejitenga mwenyewe. Hiyo ndio vile tunavyoongea. Kwa kanisa, kwa makanisa yetu. Kwa makanisa yetu ya Pentecost hapa kwa Kongo.
Mimi nilishaona kwenye kanisa mchungaji anasimama anatenga mshirika Na anamwambia shetani, kamata mtu wako ndio huyu sasa tunakupatia.
Ndio. Ndio. Huyu mchungaji hata mimi ninaweza kuwa na mashaka na huyu mchungaji.
No, kuna mistari ya Biblia ambayo inasema tumkabidhi kwa shetani.
Hapana, sisi hiyo hatuongee hivyo. Sisi tunasema kwamba kama mtu amefanya kosa, la kwanza ni kumuonya. Unaona, kama mtu ameonyeka na hataki kuonyeka, basi tunatangaza kwamba amejitenga na Bwana. Sisi tutamtenga. Yeye mwenyewe ameonekana amejitenga.
Kwa mnatangaza kwamba huyu mtu amejitenga.
Tunatangaza kwamba amejitenga kabisa.
Je, shetani naye ashatangaza kwamba huyu mtu amejitenga na dhambi, muende kwa Yesu?
Hapana, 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 hapana.
Sio unyanyasaji.
Hapana. Hiyo ni utaratibu wa kanisa letu. Hiyo ni utaratibu wa kanisa. Tunasema kwamba mtu amejitenga na meza ya Bwana. Mtu amejitenga na kanisa. Na tunapotenga mtu na tunapotangaza kwamba mtu amejitenga, hatufurahi. Lazima tunachukua muda kumuombea kusudi Mungu afuatane naye, aende kumsaidia, ajisikie toba na arudi tena.
Okay, turudi kwenye uponyaji wa kimungu.
Ndio.
Kwa hiyo unaamini kwamba Mungu anaponya na unaamini kwamba wagonjwa waletwe kwa Yesu watapona, na unatangaza hadharani kwamba wanaosumbuka na magonjwa waje kwa Yesu watapona.
Kabisa. Ndio. Hiyo ni Biblia kabisa. Hiyo ni Biblia.
Ni Biblia.
Hiyo ni Biblia.
Sasa waombewe kwa mfumo gani ili wapone? Maana unakataa mifumo yote ambayo inasemeka hayo.
Sijakata mifumo yote mchungaji. Nataka kusema hivi, wafike makanisani.
Waombewe kwa utaratibu gani?
Nasikia? Kanisani ni nafasi nzuri kuombea wagonjwa. Hapana kwenye vyumba vya maombi. Kanisani mwetu Wakristo wafike na wafike
Kwani Biblia inasema lazima waombewe kanisani?
kama wanaweza kufika kanisani, wafike kanisani. Yaani kitu sisi tunaogopa ni kwamba wakati wanakwenda kwenye vyumba vya maombi, wanakwenda kukutana na watumishi entre guillemets ambao hatujue imani yao. Sababu siku hizi upotovu unaonekana kuwa mwingi. Lazima wachungaji vile vile wawe chonjo na wawe na tahadhari ya ajabu kufuatilia Wakristo.
Okay.
Lakini watu kufika kanisani kuombewa, hiyo ni mzuri zaidi, badala ya kwenda kwa mama fulani au kwa mtu fulani ambaye anaombea wagonjwa, hatujua anawaombea nini huko.
Ni kuombewa mitaani,
Kuna nyoka, tumeshaongea habari za nyoka na maji, kuna vitambaa vya upako hivi, sabuni za upako, hiyo hapana.
kuna vitambaa vya upako, sabuni za upako, vifagio vya upako, hiyo hautaki kabisa.
Hiyo hapana, hiyo si Biblia, si Biblia kabisa.
Mbona Naamani alienda kaoga mara 7 kwenye mto?
Aha, Naamani alienda kuoga kwenye wanamani wangapi walienda kuoga? Watu wangapi walienda kuoga kwenye mto?
Kwani ili muujiza utakiwa unatakiwa kuwa ushahidi mwingi kwenye Biblia au?
Hapana. Unajua problem ni kwamba Yesu aliponya kipofu mmoja akampaka tope kwenye macho. Lakini amefanya hivyo kwa vipofu wangapi?
Bo labda alifanya kwa huyo mmoja ili iwe mfano kwa wengine.
Nadhani ni mmoja tu. Nadhani ni kwa huyo mmoja tu.
Kitambaa cha Petro kiliponyesha wagonjwa.
Lakini Yesu alisema nitalijenga kanisa langu.
Kivuli cha Petro wagonjwa walipona kwa kivuli.
Sasa ndio kivuli cha Kisose kianze kuponya wagonjwa.
Yes, kama ni mtumishi wa Mungu na Mungu.
Hiyo haiwezekani hiyo. Hiyo haiwezekani hiyo. Ni lazima.
Basi asante mchungaji.
Asante.
Anza kuhitimisha, tunabakia dakika kama 2 hivi.
Ndio.
Unasema nini kwa kifupi? Unaambia watazamaji nini?
Kwa kifupi nataka kuambia watazamaji kwamba tujihadhari, tunakuwa siku za mwisho. Na kweli magonjwa yapo, lakini Yesu bado hajashindwa. Na Yesu usimtafutie mahali pengine, anapatikana kanisani kwake. Alisema nitalijenga kanisa wala milango ya kuzimu haitalishinda. Naamini ya kwamba kila kitu ambacho kitafanywa chema kwa ajili ya watu na kwa ajili ya Wakristo, hasa hapa naongelea Wakristo, tafadhali kanisa ndiyo msingi.
Wapendwa watazamaji, tunawashukuru sana kufuatilia kipindi chetu cha Shambani mwa Bwana. Tulikuwa na Reverend Kisose, ni mchungaji, ni mtumishi wa Mungu katika nchi ya Kongo na amehudumu katika nchi nyingi. Amefanya kazi Arusha, amefanya kazi Niger, amesafiri hata nchi mbalimbali ulimwenguni, Sweden, Marekani na sehemu mbalimbali kutangaza habari za Kristo, na kwa mkono wake pia Mungu amefanya miujiza mingi.
Yeah.
Lengo la kipindi hiki ni kukutaka wewe unayetusikiliza muda huu urudi katika msimamo, hapana kujiachilia kuombewa na kila mtu.
Yeah.
Kuna watu sasa hivi wanaanza ombea watu kwenye Facebook, kuna watu wanaombea watu kwenye Instagram, kuna watu wanaombea watu kwenye YouTube, kuna watu wanaombea watu kwenye simu. Unashangaa tu mtu anakupigia simu humjui, unapokea simu alo, anaanza katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kumekuwa lugha nyingi nyingi, watu wananena kwa lugha za kubuni, watu hawamheshimu Mungu, hawamwogopi Mungu. Kwa hiyo lengo la kipindi hiki mimi na mchungaji mzee Kisose ilikuwa kutaka watu yani watu wa Mungu wajirudie, Warudi katika msingi wa neno la Mungu na wafuate taratibu zile za kimungu zinazotakiwa.
Yeah.
Hapana kujiacha kila mtu akuombee, hapana kujiacha kila mtu akutabirie. Kuna watu sasa hivi wanafuatilia, wana follow up profile ya mtu mwingine, anaulizia mahabari kwa watu, akishaambiwa yeye anakupigia simu anakuambia eti Mungu ndiye amemwambia. Kumekuwa manabii wengi wa uongo ambao wanadanganya watu kwenye mitandao, ambao wanaibia watu kwenye mitandao, ambao wanadanganya watu kwenye maredio na kwenye vyombo vya habari.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tujiepushe nao. Tafuta baba wa kiroho.
Ndio.
Uwe na baba wa kiroho ambaye yule unaweza kumweleza shida yako na akakuombea.
Ndio.
Mungu akubariki sana. Najua mahali ulipo yumkini unaumwa pia na unaweza kuwa na magonjwa hapa na pale. Basi Mungu akuponye katika jina la Yesu Kristo. Na ukituhitaji unaweza kututafuta pia kwa namba za simu hapo chini, utampata Mchungaji Kisose, utanipata pia mimi Bishop Ezra, na tunaweza kuendelea kujadiliana. Mungu akubariki sana. Usisahau kusubscribe kwenye channel yetu na kutoa comment na kulike na kushare na wengine. Mungu akubariki katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen.